Mumeweza kuona vile Sky Victor ameweza kufichulia Shiru Stuart mambo mazito, akisema anahofia sana kurudi kwa ile nyumba yenye walikuwa wanakaa na Betty Bayo. Huyo mtoto ni mdogo, lakini manzi nakwambia akili anayo. Ameshinda hata watu wengine hapa wenye mnaona wakiongea vibaya. Oh my gosh. Sijaamini kama huyo ni Sky Victor amesema hayo maneno. Wa? Kumbe ule mzungu sio kidogo hivyo. Na this is why watu wanasema au watoto wasikae na ule mzungu, afadhali wakae na ule Drama King ama wakae na mama ya Betty Bayo. Lakini sasa kukaa na mama ya Betty Bayo haiwezekani, kwa sababu wale watoto walikuwa shuleni na hakuna vile wale watoto wataenda kusomea huko US. Oh my gosh. Guys, sijui kama mumeona. Sijui kama mumeona. We, yes, of course, ule mtoto ambaye anaitwa Dani. Dani anaweza kaa vizuri sana na ule mzungu. Dani akikaa na ule Drama King hawezi kaa vizuri, lakini Sky Victor akikaa na Drama King anasikia ako very comfortable. Lakini ule Sky Victor akikaa na mzungu anasikia ni kama anahatarisha maisha yake. We, huyo mtoto ameweza kufichua siri zito na ambayo siri yenye imetetemesha dunia mzima. We, hawa watoto watu wanasema manzi, kama itawezekana waendelee na kukaa na Shiru Stuart, lakini hakuna vile inawezekana. Mpaka Shiru Stuart yani yeye anashindwa hawa watoto atawafanyia nini. Kumbuka Shiru Stuart, she was the best close friend to Betty Bayo. Like she knew everything about Betty Bayo. So ndio maana uliona akiitisha watoto wakakae huko UK kwa sababu wale watoto walizoeana na watoto wake. Na ndio maana leo unaona wale watu wa mitandaoni wakisema oh, mara Maina na date Sky, au ni watoto wadogo. Ni watoto wadogo na hawajui hayo mambo ambayo mnayoyanena. Like hao watoto they are just trying to create memories. Shiru Stuart anajaribu kuondoa huzuni kwa wale watoto wakati ambao anawaunganisha na wake ndio waweze kucheza games zote. Yeye hataki kujali which kind of games watoto wanacheza, bora aone watoto wamefurahia na hawana huzuni kamwe. Yaani Shiru Stuart sio kama Jane Muthoni, sio kama ule Shiru wa GP. Huyu mwanamke ni mwanamke bomba. Tuliona alipeleka wale watoto kwa sijui insurance, sijui ilikuwa inaitwa whatever insurance, wakaweza kupewa pesa na ambayo ilikuwa 100K pesa ya Kenya taslimu ya kuomboleza mama yao, kwa sababu waliachwa na mama yao wakapewa hizo pesa. Huyu mwanamke ni mwanamke mwenye anaelewa chenye watoto wa Betty wanapenda na chenye watoto wa Betty hawapendi. Na ndio maana unaona amekuja kwa mitandao akaweza kufichua hiyo siri yenye aliweza kuambiwa na Sky. Oh my gosh. Watu wanasema huyu Sky sijui mara oh sijui nini, lakini huyu mtoto ni very sharp. Na ndio maana unaona mzungu as we speak right now ameanza kuingiza baridi. Ameanza kuingiza baridi kwa sababu amekuwa exposed na Sky Victor kwa mambo ambayo anafanya kwa ile nyumba. Eish. Ule mzungu ameweza kukatalia kwa ile nyumba, anataka pesa ziishe. Ule mzungu si kana kwamba hana pesa. Ule mzungu ako na pesa, my friend. Kumbuka alikuwa amepewa 8 million. Sorry, alikuwa amechukuliwa loan 8 million na marehemu Betty Bayo kama vile tulivyoelezewa na mama yake Betty Bayo.
Alikuwa amechukuliwa loan ya 8 million ndio akaenda akanunua tractors mbili huko US. As we speak right now, hizo tractors zake manzi nakwambia zinafanya kazi usiku na mchana kule Marekani. We? Watu wangu nawaambia, hakuna vile mtu atakaa na watoto wenye hawako blood ati usikie au watoto wako very comfortable. Hapana, you guys, hata wazungu walisema when the deal is so sweet, think twice. Kila saa nikifanya hizi video mimi nasema ya kwamba mama ya Betty Bayo alikosea sana kutohudhuria yale maziko, kwa sababu angehudhuria yale maziko, yeye kama mama ya Betty Bayo, yeye ndio angekaa na death certificate ya mtoto wake, yeye ndio angechukua ID ya mtoto wake, na yeye ndio angerithi ile mali ya mtoto wake, ndiposa ile mali ikuje kusaidia watoto wa marehemu baadaye. Kwa sababu ule mzungu hata as we speak right now munaweza enda mpate vitu zote ashabadilisha majina, kwa sababu he is very capable. Hakuna kitu yenye inamuzuia. Kama ni next of kin, Betty alikuwa ameshamfanya kukua next of kin. Yeye ndio ako na ID, ID mnajua ndio kila kitu. Yeye ndio anajua masignature zote. Yaani huyo mzungu alishika Betty akamweka hapa, sijui alimshikia akamotea ama kulienda aje, akamwambia kila kitu. Kumbukeni ukiwa na death certificate hakuna kitu yenye haezi fanya. Ule mwanaume alikuwa mjanja sana mpaka ako na kitu inaitwa marriage certificate, kumaanisha yeye ndio anarithi mali yake Betty Bayo. Hata kama mama ya Betty Bayo alizaa Betty Bayo, hata akienda koti gani Kenya mzima, hakuna vile anaweza saidika. Kwa nini? Kwa sababu hana cheti chochote cha kuonyeshana kana kwamba Betty Bayo alikuwa mtoto wake. Hey, vitu zote za Betty Bayo ziko kwa hiyo nyumba, zingine zimefichwa mpaka logbook. Betty alikuwa na gari yenye ilikuwa Harrier. Harrier, my friend. As we speak right now, hakuna vile munaweza pata hiyo gari hata mfanye nini. Niliona brother Betty Bayo alikuja kwa mitandao akiwa analia sana. Huyo brother Betty alilia sana akisema vile wamenyimwa watoto, vile wako na nini. Lakini mimi nitasema ya kwamba wakati ambao Betty Bayo alikuwa hai, hatukuwa tunaona akiwa na uhusiano wowote na wale siblings wake. Kwa hivyo hata wakati ambao Betty Bayo amekufa ni kama pia hakuna uhusiano wowote wenye unatakikana pale. Ai, inakuanga ni vigumu sana my friend, unaonyesha watoto wako utengano na watoto wa brathako ama watoto wa sistako. Ukiwa hai my friend, wacha nikuambie, onyesha upendo baina ya watoto wa brathako na watoto wako, watoto wako na watoto wa masista zako. Usikae upweke ati juu una pesa, eti your siblings hawana pesa ni maskini hohehahe, uwatenge juu ya umaskini. Mungu wetu ni kama mwalimu, anakupeanga ndio akuangalie aone vile utabehave. Kwa hivyo Mungu wetu ni kama mwalimu, saa zingine anatupea mtihani atuangalilie. Kwa hivyo hapo bado nasema Betty Bayo pia alikosea. Betty Bayo alitambua marafiki sana kuliko watu wa kwao, kuliko siblings zao. Hata tulipokuwa pale kwenye ile mazishi ama kwenye ile maziko, hatukuona hata cousin, hatukuona hata relative akiongea. Wale watu wenye walikuwa wanaongea my friend ni marafiki. Hatukuona hata Size 8 akiongea na ni mtu wa nyumbani. Yaani watu wa nyumbani hawakutambulika kwenye ile maziko.
We? So guys, hata muliona ule jamaa wa Kiremba ndio alikuwa anapangisha michango huko. Huyo jamaa anapenda michango, huyo jamaa anapenda michango. Mahali kuna michango huyo jamaa anakuanga number one, sijawahi jua. Anyway, haya nihusu hayo, lakini tuko hapa. Wewe kama mtazamaji wa The Ivano TV, maoni yako ni gani? Kwa sababu imekuwa ni kisungumkuti sana. Wale watoto wakirudishwa kwa ile nyumba, huenda Sky Victor akafanya kitu mbaya. Ule mtoto ana akili, ule mtoto akili yake ni kubwa sana. Yes, tunaweza sema Dani atakuwa very comfortable because we have seen from the start Dani amekuwa akipenda huyo mzungu from the word go. Amekuwa na uhusiano mzuri na ule mubaba. Shida sasa ni Sky. Na watu wanasema ati ule Drama King asipewe watoto kwa sababu huenda akawafanyia tabia mbaya. Lakini ule jamaa ukiangalia nowadays amebadilika. Hakuna vile mtapea mtu mwenye hajazaa watoto akae na wao wakati ambao baba ya watoto hako uhai. Hiyo nayo pia mimi naweza ikataa kabisa. We, nakwambia hii Kenya tutajionea mambo. Nakwambia wakati ambao vitu zingine zinajitokelezea, tuwe tuna learn some lesson from those things. Juu sasa kama kwa hii situation Betty Bayo ndio alifail hao watoto wake, Betty Bayo ndio alifail mamake, Betty Bayo failed the siblings, the so-called siblings. Niulizeni how? Okay, iko hivi. Betty Bayo angeandika at least will. Moja ikae na brother mwenye anapenda, ingine ikae na sistake na ingine ikae na mamake. Wakati ambao kinaumana vile kiliumana, unapata brother ndio huyu amekuja na will, sistake amekuja na will, mamake amekuja na will, na zote zinasema the same thing. Ama maybe unaweza pata Betty Bayo kwa sababu according to what mama ya Betty Bayo alisema kwa ile interview ya Shiru wa Oaklands, alisema my daughter called me on Friday akaniambia, mama, maisha yangu iko hatarini, uliniacha hapa na anytime from now I may be dead. Na bila kupoteza wakati, Betty Bayo tukaona akakaa Saturday, Sunday, Monday saa 7:30 akaweza kwenda Sayuni. Oh my gosh, akaweza kwenda Sayuni, my friends. Na hapo ndipo mama ya Betty Bayo alianza kuwaza yale maneno msichana wake alikuwa anamwambia. Kumbuka Betty Bayo amekuwa akichapwa, lakini anaogopa kuambia watu kwa sababu she was afraid of losing her second marriage. Kwa sababu yeye, kumbuka, for once she's a celebrity, she is a gospel artist, she was a divorcee. Na sasa alikuwa anaogopa akisema, oh my gosh, nikitoka kwa hii marriage yangu watu watasema nini? Watu watasema mimi ndio mubaya. Na hii ndoa ya Betty Bayo nikailinganisha na ile ilikuwa ya Karangu wa Muraya. Kama sio Triza kuongea kwa mtandao, my friend, pia Triza angekuwa maiti. Nawaambia ukweli, Triza wa Karangu wa Muraya saa hii angekuwa maiti. Na nikailinganisha pia na ya ule madamu alikuwa anaitwa Milly Wadok. Milly Wadok, this happened to her. For once alikuwa ameolewa na mzungu Mjerumani, wakazaa na yeye mtoto wa kwanza wa kike, na akarudi tena Kenya akaolewa na Doc. Ule daktari mnamjua vizuri. Alivyoolewa na ule Doc, oh my gosh.
Ule doc akakuwa akimchapa mpaka Milly wa Doc anakuja kwa media kama amefura macho, kama meno imetoka, anakuja kama uso imefura, anakuja na bruises vile amekuwa akichapwa. Eh? Lakini alikuwa anaogopa kutoka kwa ile marriage. Lakini at the end of the day huyo doc alikuwa anamdunga masindano, anamdunga masindano, kumbe ilikuwa ni sumu ya kumuua polepole. Na hivyo ndio tuliona tukimpoteza ule Milly wa Doc. Na watu hawakusoma lesson from that story. That's why nawaambianga vitu zingine zikitokelezea, we have to learn some lesson from the story. Kama Betty Bayo angejitia nguvu aseme I'm a very hardworking lady and I need to come out of this toxic marriage. Betty Bayo leo hii angekufa. Betty Bayo, my friend, nakwambia huyo mzungu wake alikuwa anaenda kulewa, anaenda kulewa. Huyo mzungu ni kitombi, yani huyo mzungu ni kitombi. Alikuwa anaenda kulewa, wanafanya tabia mbaya na wasichana wengine, huku ameacha Betty Bayo kwa nyumba. Huyo mwanaume my friend alikuwa analeta watu kwa nyumba ya Betty Bayo, wanavutia bangi hapo. My friend, nakwambia wanaume wengine ni very narcissist. Avoid these narcissist men by all means, please ladies. You better stay single happiness kuliko kuolewa na ukue hauna amani kabisa. Umeolewa lakini unatamani ukufe. Unaenda kujinyonga kamba inakatika. Unaenda kukunywa sumu inakukataa. Na saa hizo uko kwa ndoa. Eh? Kwa hivyo manzi, hiyo kitu inauma sana na sijui nitasema nini. Ni Mungu tu anajua. Na wale watoto tuzidi na kuwaeka kwa maombi. Na how I wish Shiru Stuart aendelee tu kukaa karibu na wale watoto. Actually, as we speak right now, Shiru Stuart ndio mama ya wale watoto. Eh? Yaani yeye ndio anaelewa wale watoto kuliko mtu yeyote duniani. Yeye ndio anaelewa na wale watoto followed by Kanyari. Juu hata tukisema mama ya Betty Bayo, mama ya Betty Bayo hajakaa na watoto sana. Lakini vile walikuwa wanafunga mama yao akiwa hai, they used to go and visit akina Maina huko UK wakiwa US. Hawa watoto vile walikuwa wanaenda UK, US, lazima wangefika kule kwa kina Shiru Stuart. Kwa kina Shiru Stuart ni UK. So manze, hey, Mungu atuweke tukiwa wazima, at least tusiache watoto wetu ina dilemma, ina suspense way. Hey, anyway, sijui maoni yako ni gani kama mtazamaji wa The Ivano TV. Sijui kama kuna kitu umeshikanisha kwa hii story. Na tuombee pia watoto wetu. These kids are very sharp. Hata ile kizungu yenye wanaongeanga mimi siwezi iongea. Wewe mwenyewe huwezi ongea. Ile pesa yenye huyu Sky Victor analipwa, mimi hata siwezi lipwa hiyo pesa. Wewe hata unaongea vibaya hapo na huwezi fika hiyo mshahara. Mshahara ya Sky Victor ya mwezi mmoja, my friend, kwako ni kama ni ya miezi 4. Eh? Kwa hivyo let us be nice to these kids. Niliona wengine wakisema, oh, huyu mtoto hayuko na 13 years, huyu mtoto ni mkubwa, sijui nini. My friend, ni akili, akili ndio kubwa. Huyu mtoto ile akili ako nayo, eh? Hata sijui. We, my friend, wacha nikwambie mambo ni mengi, masaa ndio machache huku nje. Eh? Tuombe, unajua uzuri wa Kanyari, Kanyari ako na mapesa, Kanyari ako na pesa lakini hapendangi show off. Ni vile tu watu wanamwambia, oh, we ni drama king, sijui whatever. Lakini ule mzungu anataka pesa ya Kanyari, hakuna upendo yenye iko hapo. Eti mnasema anapenda wale watoto. Anawapenda aje na watoto sio wake? Eh? Si hata nyinyi mnaonanga mtu mkubwa. Mama yako akiolewa na wewe ukiwa msichana, Ule mbaba anaanzanga kukuonyesha tabia mbaya mpaka anataka alale na wewe, anataka akushike matiti. Ai, kwani ni iko nini? Kijiko wacheni iitwe kijiko. Kwani mnashinda mkiongea nini? Kijiko iitwe kijiko. Hebu acheni nimalizie hapo. Kama kuna mahali nimekosea, naomba msamaha. Nilisema hii story mimi siwachi, hata mkinitusi aje, siwachi. Siwachi mpaka nione watoto wameenda wapi. I will updating you guys. Bye bye. Thank you.